Baba Jeketerimosa Korizatayade Erezeketerimando Resakayada Rabosaka Rasatosa Yande Reseteribosha Bosha Yande Sakayanda Resatayande Ribosha Kayanda Rasatayanda Sakayanda Rabababa Jakoramando. Asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu naomba umshangilie Bwana kwa makofi ya shukurani. Shangilie tena Yesu kwa makofi ya shukurani. Ongeza, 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 ongeza. Mrudishie utukufu yeye anayestahili. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu, na uaminifu wa Mungu ni mkuu, hatuwezi kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaweza kuona hii, tangu Januari mpaka leo Disemba, tunakaribia kufunga mwaka. Uko mahali hapa, ni Mungu. Katika yote tunayoyaona ni Mungu ndiye aliyetenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na uzima, kuwa na furaha, kuwa na amani, kuwa na ushindi ni kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu aliwasamehe ndugu zake baada ya kukusudia mabaya juu yake, lakini anawaambia Mungu wangu aliyakusudia kuwa mema. Mungu aligeuza mabaya yote aliyokusudia kwako kuwa mema. Bwana aligeuza yale ambayo adui alikusudia juu ya familia yako kuwa mema. Yale mabaya yaliyokusudiwa juu ya ndoa yako, Bwana amegeuza kuwa mema. Unaweza kumshangilia Yesu kwa makofi yako. Haleluya, haleluya. Na kwenye kitabu cha Yeremia 1:5 anasema, kabla hujawekwa tumboni kwa mama nalikujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome hicho kitabu cha Yeremia. Yeremia sura hiyo ya kwanza. Yeremia 1 mstari ule wa 5. Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia 1 mstari wa 5 anasema, Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1 mstari wa 5 anasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mstari wa 10 anasema, tazama, anasema mstari wa 10, ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa siku ya leo ni kwa sababu umechaguliwa, si kwa sababu ya wema na haki tulizo nazo au kwa ajili ya mazuri tunayofanya. Tuko hapa leo kwa sababu tumechaguliwa. Wengi tulianza nao safari ya mwaka huu, lakini sasa hivi hawapo, ila sisi tupo kwa sababu tumechaguliwa. Na tumechaguliwa kwa sababu kuna makusudi ambayo Bwana ameyakusudia. Anasema, tazama, nimekuweka juu ya falme na juu ya mataifa, ili kung'oa na kupanda. Tumewekwa kwa ajili ya kuharibu ufalme wa adui na kujenga, kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele. Haleluya. Hebu simama juu, una dakika moja ya kumshukuru Mungu kwa sababu upo hivyo ulivyo, amekuchagua. Ni kwa sababu amekuchagua. Hebu mshukuru tu Bwana, inua sauti yako, mwambie Bwana, ninakushukuru maana umenichagua. Asante Bwana kwa Kwa sababu umenichagua. Asante Bwana kwa sababu naona ni neema yako Bwana. Ninakushukuru Adonai, ninakushukuru. Tunapaza sauti za shukurani mbele zako. Asante maana umetuchagua. Asante maana umetuchagua. Asante maana umetuchagua. Tuko siku ya leo kwa ajili ya kusudi lako, kwa ajili ya kusudi lako, kwa ajili ya kusudi lako. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakushukuru. Asante kwa sababu makusudi yako ndiyo yatakayotimia. Asante kwa sababu kile chema ulichokusudia ndicho kitakachokuwa. Asante kwa sababu kile ambacho unakiwaza ndani ya ufahamu wako ndicho ambacho kitasimama. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako, kila aliyeko mahali hapa leo, ni kwa sababu umemchagua, ni kwa sababu umemstahilisha, ni kwa sababu kuna neema ambayo iko ndani yake, inatakiwa idhihirike, inatakiwa idhihirike, inatakiwa idhihirike katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya uzuri wako, asante kwa sababu ya uzima, asante kwa sababu ya ulinzi, asante kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya uweza, asante kwa sababu ya baraka zako. Tumeuona mkono wako ukitutegemeza, umetushikilia tangu Januari mpaka leo, umetushikilia tangu Januari mpaka leo. Katika bonde la uvuli wa mauti tumepita na wewe, tunavuka, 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 tunaona tunasonga mbele kwa neema yako, tunaona tunamaliza mwaka kwa neema yako, tunaona matendo makuu. Hakika umetenda, hakika umetenda, hakika umetenda, hakika umetenda. Tunakushukuru Adonai, tunakushukuru Adonai, tunakushukuru Adonai, tunakushukuru Adonai. Asante kwa sababu ya uzuri wako. Hebu mshangilie tena Yesu, rudishie makofi ya shukurani. Shangilie tena, paza sauti yako mbele zake, inua sauti ya shukurani mbele zake. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Bwana tuko hivi tulivyo, na kwa neema ya Bwana tutamaliza mwaka salama kwa jina la Yesu. Na kwa neema ya Bwana tunatazamia mwaka wa kuinuka kwa jina la Yesu. Tunatazamia mwaka wa kuongezeka kwa jina la Yesu. Tunatazamia mwaka wa baraka kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie tena Yesu kwa makofi yako. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Shangilie Bwana wa sifa. Shangilie Bwana aliyetukuka. Shangilie Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Shangilie Bwana. Naona watu wanashangilia huku wamenuna. Shangilia gani hiyo? Shangilie Bwana. Haleluya. Shangilie Bwana hata kama umeota ndoto mbaya. Shangilie Bwana hata kama unadaiwa. Shangilie Bwana. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Tukae. Yaani nikiwa nawaangalia na wachora sana. Yaani unakuta mtu anashangilia hapo amenuna. Mshangilie Bwana. Tamalizika saa ngapi? Yaani kuna saa nitageuza kamera hiyo inakuchukua. Sasa saa baadaye ukijiangalia kwenye YouTube utaona jinsi ulivyonuna. Shangilie Bwana hapo mtu kanuna hasa. Shangilie Bwana hapo. Kwa lipi? Kwa nini nimshangilie? Hali yenyewe ndio hii. Nasema tunatakiwa kumshangilia Bwana. Haijalishi unapita mahali gani, tukuze Mungu wako. Haleluya. Haijalishi una changamoto kiasi gani, sema haleluya. Haleluya. Biblia inatuambia mshukuruni Bwana kwa kila jambo, liwe baya. Maana sasa hivi nimepata taarifa fulani mbaya, nikasema haleluya, naenda na kuhubiri na injili napiga na kushangilia, bado nitashangilia. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio haleluya kwenye raha tu, hata kwenye matatizo haleluya. Umetukanwa bado ni haleluya. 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 Oh, kwa Yesu raha sana. Yaani ukimjua Yesu, no stress.
Haleluya. Tunaendelea na somo letu linahusu juu ya kutembea kwenye kusudi. Bwana asifiwe. Kutembea kwenye shauri la Bwana, kutembea vile Mungu anavyotaka utembee hapa duniani. Wengi wamekatishwa tamaa, wameishi maisha ya huzuni siku zote kwa sababu ya kutolijua kusudi la Mungu kuwepo kwao hapa duniani. Bwana asifiwe. Tulianza Daudi akiisha kulitimiza shauri la Bwana alilala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanataka kurest in peace. Kurest in peace, yaani apumzike kwa amani, alale kwa amani. Lakini mimi nakwambia live in peace, ishi ukiwa na amani. Maana wengine wanafikiri amani ni mpaka afe. Amani ni hapa hapa duniani, katikati ya tunazokutana nazo, ndani tuna amani. Bwana asifiwe. Katikati ya mitukosuko, katikati ya pirikapirika, wewe ukisubiri wakwambie rest in peace, wenzako tuna live in peace. Haleluya. Tunaishi kwenye hizi hizi vurugu za dunia hii, kwenye haya ya machafuko, kwenye fujo hizi hizi, ndani tuna amani. Haleluya. Ndivyo alivyokuwa Bwana wetu. Haleluya. Boti linapigwa, watu wanasema twafa, anasema hafi mtu hapa, ni kuongea na mawimbi tu. Mawimbi nyamaza, upepo tulia. Haleluya, haleluya. Ndivyo tulivyoumbwa kwa mfano wa Mungu. Ongea na matatizo, usilie kwenye matatizo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usinikasirikie, unaninunia hapa. Mimi sielewi unapitia mahali gani. Nachojua Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Mfalme wa amani yuko ndani yangu. Kwa hiyo nina amani wakati wowote, iwe shida iwe raha. Amani ni shalom tu. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio maana ya shalom. Wewe useme tu shalom, hujui maana yake. Maana yake ni amani, iwe ni raha iwe ni shida. Aliyeambiwa neno hili alikuwa ni Gideon. Amekaa vita kila upande, yuko chini ya pango anapepeta ngano. Akamwambia, hey, shalom. Akasema, salamu gani hii? Shalom, wakati nipo kwenye hali mbaya kiasi hiki. Akasema, ndio Jehova Shalom anakutembelea leo, ambaye akitokeza, haijalishi uko kwenye mazingira gani, amani inakuja. Haleluya, haleluya. Basi tunaendelea na kanuni 7 za kutembea kwenye kusudi. Hizi kanuni ukizijua, siku zote utajikuta uko ndani ya kusudi, haijalishi uko katika hali gani. Kanuni ya kwanza, lazima ujue kwamba Mungu ni Mungu wa kusudi. Mungu hafanyi chochote kwa bahati nasibu au kwa bahati mbaya. Alifanya kila kitu kwa kusudi. Bwana asifiwe. Nilikwambia hata nzi yupo kwa makusudi, hata mbu yupo kwa makusudi. Shida ni wewe tu humuelewi, na zaidi ya yote tumemmisiuzi, hatujamuweka mahali anapotakiwa kuwa. Matokeo yake yamekuwa ni mabaya. Lakini Mungu kusudi la kufanya chochote unachokifanya ni kwa kusudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiamka asubuhi, chochote utakachokikuta jua ni Mungu amekifanya, kiwe kibaya kiwe kizuri. Cha msingi rudi kwa Mungu umuulize. Bwana asifiwe. Ndio maana tukaja, kila kitu katika maisha kina kusudi. Namba 2, hiyo kanuni namba 2, rule number 2, kila kitu katika maisha kina kusudi. Lengo la kila kitu, yeah? Lengo la kila kitu hapa duniani Ni kulitumikia kusudi. Chochote kinachokutokezea lengo lake kuna kusudi linatumikiwa. Bwana asifiwe. Utanielewa tu mwaka huu mpaka tutakapofika mwisho tutaelewana kabisa. Unasema nimekuelewa ise. Maana mwingine anasema hata hili kweli. Sasa siku ya Ijumaa tunaangalia ni kwamba si kila kusudi linajulikana. Si kila kusudi linajulikana. Kuna makusudi mengine unaona vituko tu. Unaona vituko tu. We, acha kuibusubusu maiki. Unaona tu mambo tu yanakutukia tukia. Unakuta hili linatokea, hili linaitokea. Si kila kusudi linajulikana. Tukajua kuna jamaa alilala kwenye meli, ametulia, ameacha maombi. Wenzake wanapigwa huku, wanatupa mali, watu wanaingia hasara. Kumbe kuna lijitu limelala mahali na limekorofishana na Mungu. Wengine wanaumia. Hujui hata leo laana zinawapata wengine kwa sababu kuna babu alilikoroga huko, akaona hela hana, akauza nafsi za watoto wake wote na vijukuu vinavyokuja. Wewe unapita hali ngumu ngumu ngumu, kumbe kuna mtu amelisababisha huko. Unaona? Ndio maana anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kulijua kusudi ni kitu cha muhimu sana. Wengi wanateseka kwa sababu ya kutojua hivi haya yananipata kwa sababu gani. Unaona? Kutolijua kusudi kutakupotezea muda, kutakuingiza kwenye hali ya hatari. Hivi hebu fika mahali hujui unaelekea wapi. Utashangaa umechanja cha hivi, kumbe unaelekea Dodoma, kwa sababu hujui direction unaelekea wapi. Ukilijua kusudi utalifanya kwa bidii na kwa wakati. Kwenye ile meli, kwa sababu kusudi lilikuwa alijulikani, kwa nini meli inatupiga? Na wale watu walikuwa na akili, wakasema kila mtu amwite Mungu wake. Hii kitu hapana, sio kawaida. Kwa kawaida hali ilikuwa shwari, lakini mbona haya mawimbi ni kama kuna mtu ametupania? Yaani kuna majaribu yanakuja, utafikiri mtu kakupania. Kila unakokwenda yupo, kila unakokwenda yupo. Yaani kuna kitu kinakufuatilia mpaka unasema hapana, hapa kuna mkono wa mtu. Hii sio kawaida. Kuna jambo unakuta yani yanapandana, kikitoka hiki kinakuja hiki, kikitoka hiki kinakuja hiki. Hapo ujue kuna kusudi. Kuna kusudi, labda linashambuliwa au linaondolewa. Kwa hiyo unapoingia katika ulimwengu wa roho, Mungu anakufunulia kwamba kuna jambo hili na hili linataka kukuvuruga hivi na hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulimuona Yona, sitarudia hapo. Lakini leo tutaangalia popote kusudi lisipojulikana utatumika vibaya. Popote kusudi lisipojulikana utatumika vibaya. Utadhalilika, utadhalilishwa. Ukiwa kwenye kazi ambayo hawajui kusudi lako, watadhalilisha mpaka elimu ulio nayo, watadhalilisha status yako, watakudhalilisha. Na ndicho kitu kinaendelea hapa duniani. Alafu wewe, ndicho kinachoendelea hapa duniani. Wengi wapo kwenye maeneo ambayo sio makusudi yao. Wengi wanafanya vitu ambavyo haviko kwenye kusudi na ndio vimewagharimu. Mungu alivitengeneza kwa ajili ya, lakini watu wanavimisuse, wana abuse. Ni abuse au misuse, ukitumii kwa malengo ambayo kilitakiwa kitumike. Matokeo yake ndio tunayaona hapa duniani. Vurugu zote tunazoziona ni sababu, sio kwamba Mungu ndio aliomba vitokee kama vilivyo. Ni sababu mwanadamu amepata kitu, hajui kipo kwa ajili gani. Amemwona mwanamke, yeye anaangalia tu, anataka amtumie jinsi anavyotaka yeye, lakini hajui Mungu alimweka huyo mwanamke kwa kusudi gani. Mungu amekupa hao watoto kwa kusudi gani? Au huyo mwanaume Mungu amemweka kwa kusudi gani?
Maana tunakutana na matatizo chini ya jua kwa sababu watu hawajui, na hata kama wanajua wengine wamedharau, wamepuuza, wameamua kutumia kwa akili zao, kwa tamaa zao, jinsi wanavyotaka wenyewe. Matokeo yake ndipo unakuta hali ni mbaya, hali imekuwa sio hali. Mtu anapita mahali pagumu, watu wanapata magonjwa ambayo hata hayaeleweki, hata kama corona ni sababu tu akili ziliwapita kiasi watu. Watu walikuwa na test vitu tu kwenye maabara, changanya hiki na hiki, hiki na hiki, ghafla kitu kikalipuka. Na kwa sababu wamelikoroga wanashindwa kulizuia. Matatizo mengi ambayo tunakutana nayo ni kwa sababu watu hawajalijua kusudi. Sasa sisi ambao tumeokoka tupo kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba kusudi linajulikana. Bwana asifiwe. Mungu yuko tayari kukufunulia kusudi. Nasema popote kusudi lisipojulikana utatumika vibaya au utatumia vibaya. Hebu tuchukue mfano wa chandarua zile zinatolewa bure. Ukienda vijijini, pita pita kule maeneo ya Singida, zile chandarua utazikuta zinafanya nini? Mtu mwenyewe hata kitanda hana, mkeka unampelekea chandarua, nakwambia ataitumia anavyojua yeye. Kabustani kake kako kwa pale, kuku anavamia chandarua kinawekwa taa. Hivi yule A to Z akiangalia ile chandarua yake inavyotumika pale, kweli ndio lengo? Mbuzi wanasumbua ndio kamba ya kufungia. Sasa tena hizi ni ngumu kweli kuliko zile za ndizi, zinakatika haraka. Ndivyo jinsi watu wanafanya. Sasa Mungu akiangalia dunia, sasa serikali ikiangalia kitu ilichokifanya inaumia. Sisi tunawalinda na malaria, wenzetu wanafungia mbuzi kamba. Unaona? Sasa msako ukipita hapo watu wanakimbizana kila kona. Anasema serikali ni katili, ni ume misuse, ume abuse. Badala ya kuweka kwa ajili ya neti, wewe umeamua kufugia vikuku, vifaranga, visitokee kwenye chandarua. Ndivyo Mungu anavyoangalia wanadamu, akiviangalia jinsi wanavyoishi. Anasema watu, nitandike fimbo au nifanye nini? Mimi niliunda kwa lengo hili, nilimuumba hiki na hiki kwa jambo la namna hii. Kwa hiyo hali ya namna hiyo watu wamepuuza kile Mungu alichokikusudia. Na unaweza ukaona hata kwenye maisha yako ya kila siku, tunaona jinsi watoto wanavyodhalilishwa, ubakaji wa watoto. Unaona katoto kadogo kanabakwa, unasikiliza taarifa za ajabu ajabu, au wanafanyishwa kazi, mambo ya kutoa mimba vimekuwa vitu vya kawaida. Mtoto ameingia, eti ameingia kwa bahati mbaya. Ni wewe umeingiza, Mungu amemweka huko tumboni. Watu wanatoa mimba, matokeo yake yanaleta matatizo mpaka kizazi cha nne. Ndio maana hatuko salama sana kwenye hii dunia, kwa sababu kusudi alilolikusudia Mungu tumelibadilisha, tumefanya tofauti na vile Mungu alivyokuwa anataka. Hata ukiwa na pesa na ujui kusudi, utaleta hasara kwa jamii. Unakuta mtu pesa zimekuja, lakini ndio mnasema uwi, kwa nini alipata hizi hela jamani? Mbona tunateseka huku mtaani? Ni kwa sababu gani? Amepata hela lakini hajui jinsi ya kuzitumia. Na ndivyo shetani anavyotaka. Utakuta wale ambao Mungu amewaweka kwa makusudi wanazuiliwa pesa zipatikane. Au yale majinga majinga ndio yanamweka, anapewa pale mbeleni, anaibuka na kitu cha hatari. Hapa mjini mnachanganyikiwa, baa zinafungwa. Jamani wewe. Kwa hiyo ni lazima, hebu twende katika ulimwengu wa roho tumdhibiti huyu shetani ambaye anavuruga kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Usimpe nafasi. Kanisa lazima tusimame kwenye nafasi yetu kuhakikisha sisi wenyewe tunalijua kusudi ambalo Mungu ametuwekea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu alimweka mwanaume, alimweka mwanamke kwa makusudi kabisa. Lakini ukianza kuangalia hata tendo la ndoa liliwekwa kwa makusudi tu.
Lakini ukianza kuangalia mwanadamu jinsi anavyofanya, wamefanya mpaka wamechoka, wameamua kubadilisha. Kesi nyingi ninazipata, sio Marekani, hapa hapa Tanzania. Unakuta mama anakuja anasema mume anang'ang'ania, hataki mbele tena, anataka nyuma. Wewe unafanya vituko vya ajabu. Mwingine amekazana kwa sababu sijaolewa, basi anajiridhisha mwenyewe na mavitu ya ajabu ajabu. Jana tu nilikuwa nashughulika na kesi kama hizo. Sikulaumu, ninakupa ukweli ya kwamba unachokifanya ni kibaya, ndio kinasababisha matatizo. Binti mmoja alikuwa anajiridhisha mwenyewe. Sasa wakati namuuliza anasema yani nasikia kuchanganyikiwa tu, yani akili ni kama haiko sawa sawa. Unachokifanya ndicho kinasababisha hiyo hali inayoendelea kichwani. Maana Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Wanaume wengine wamekuwa kama machizi. Kwa sababu gani? Mambo ya ukahaba. Unamwacha mke wako unazunguka kule na kule. Vitu vya namna hiyo ndivyo vimefanya matatizo mengi tuendelee nayo. Kuna jambo unalifanya kwa siri linakuletea matatizo makubwa, lakini upo kanisani unapiga mapambio, na tukiingia kwenye fire unaipiga kisawasawa. Maisha unayoyaishi yako kwenye kusudi. Ndio maana tunatakiwa tutulie mbele za Bwana. Tutulie mbele za Bwana. Hivi haya ninayoyaishi na maombi ninayoomba viko sawa sawa? Usipolijua kusudi la Mungu utashangaa, unaumia tu siku zote. Unaomba lakini huoni matokeo. Kumbe ungeanza kujifanyia check up, maisha unayoyaishi ndio Mungu aliyokusudia. Neno linavyosema ndivyo ninavyoishi. Vitu ambavyo neno linasema ndivyo ninavyoishi. Jiangalie maisha yako asili, ukiwa bafuni wewe peke yako, wakati hakuna mwingine anayekuona. Achana na masifa mengine huku, utaambiwa yeye uko vizuri, wewe uko sawa, lakini umejikagua wewe mwenyewe, hiyo lifestyle yako ndivyo Mungu alivyokusudia. Kuna mambo ni aibu hata kuyasema, kuna mambo ni aibu hata kuyaweka hadharani. Ni kwa sababu gani? Watu wame misuse, wame abuse kile ambacho Mungu alikikusudia kitumike kwa makusudi. Ndio maana wengi wapo kwenye shida, wanalia, matatizo hayaishi. No, ingia mbele za Bwana, akifunua mambo utalia kwa machozi, utatubu usiku na mchana ukisema Baba ni rehemu. Mara nyingi tumetoa tu lawama kwa Mungu, tumeng'ang'ana na kuambiwa pokea, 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 lakini ukweli hatuambiwi. Ukweli hatuambiwi. Kwanza hao manabii wenyewe wamechanganyikiwa, wanaacha wake zao, anabadilisha tu, kameshakuwa kakokoo na kabadilisha. Nataka ninapokuwa madhabahuni niwe na kamodo kaliko kaa vizuri. Wewe unajua Mungu alikusudia nini? Unajua vipawa na karama vilikusudiwa kwa namna gani? Leo watu wanauza mafuta, tunacheka tu, wanauza maji, eti maji ya upako. Paulo alipoona mtu anakuja anasema, da, ukiweka mkono watu wanajazwa Roho Mtakatifu, hebu naomba ni shilingi ngapi? Akasema we koma. Alikuwa ni mzee wa kanisa huyo. Akamwambia koma, ondoka na uchawi wako hapa. Karama ya Mungu haiwezi kuuzwa. Ndio maana lazima tuongee kwa ukali. Watu wanaosema maombi ya laki, maombi ya 50,000, shilingi 10,000 10,000 ndio uombewe, hakuna kitu kama hicho. Huo ni uchawi mwingine. Lazima ijulikane kabisa, upako unapatikana kwa maombi. Walikaa Yerusalemu, walikaa pamoja, nguvu za Roho Mtakatifu zikashuka. Mtafuteni Bwana maana anapatikana, sio watafuteni watu. Mtafuteni Bwana maana anapatikana. Watu wanakaa kizembezembe, wanafikiri watapona kwa maji na mafuta. Lazima tuwaambie ukweli. Utafika mbele za Mungu, Mungu atakukataa. Nasema ndivyo ilivyoandikwa. Haleluya, haleluya. Labda nimeongea sana, watu wanafikiri natunga kichwani. Ona Mathayo mlango wa 7 mstari wa 21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Wewe sema Bwana utakavyo, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. Ndio maana unatakiwa kuyatambua mapenzi ya Bwana. Nasema sio mambo ya Mungu au kusema Bwana Bwana kutakacho kusaidia. Huyu ni Yesu anaongea. Anasema wengi wataniambia siku ile, sio wachache.
Wengi anasema Bwana, Bwana, hatukufanya unabii. Usiseme eti unabii amenionekania, amenitabiria, ameniambia mambo yangu. Sikia Bwana mwa Bwana anavyosema hapa, kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo haikusumbui, toa pepo utakavyo. Anasema hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi, sio michache. Anasema ndipo nitawaambia dhahiri, live live, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kuna watu tunawakimbilia leo, Mungu hawajui na wewe hujulikani. Mimi sijui umepata muujiza gani huko, lakini Yesu mwenyewe anasema hapa, sikuwajua ninyi, sikuwajua ninyi, hamkufanya mapenzi yangu. Ninapoongea habari za kusudi la Bwana, ninaongea habari ya mapenzi ya Mungu, ya kile Mungu anachokipenda, kile Mungu alichokuwekea hapa duniani. Lazima ukijue kwamba nipo hapa duniani for what purpose? Kuna kusudi gani Mungu ameniwekea hapa duniani? Paulo alijua kusudi lake. Mungu alisema nimekuita Paulo kuteseka kwa ajili ya Injili. Ndio maana akipigwa mawe akasema ndio nilichoitiwa. Paulo wakamtolea unabii, mwenye mkanda huu anapokwenda anaenda kunyongwa nyongwa, anapigwa sana. Paulo akasema tusitishane, hiyo ndio kazi niliyoitiwa. Lazima ulijue kusudi, acha kulialia. Kuna mapito unayopitia leo, kuna maelfu wako nyuma wanakusubiri uvuke hapo, nao wavuke. Wengi wamekimbia wakisema kwamba hapana, haya si maisha. Wababa wengi wamekimbia familia zao, hawajui unamwacha mwanamke kwenye hali gani. Wamama wengine wamekimbia familia zao, hujui Mungu alikuwa na kusudi gani hapo. Kusudi la Mungu sio siku zote ni raha tu. Kuna wakati ni unapita mahali pagumu, kuna wakati kila mtu anakuacha, lakini lengo ni kwenda mahali Mungu alipokuitia. Usikate tamaa kwa ajili ya hilo kusudi ambalo Mungu amekuitia. Endelea kusimama na Mungu. Wa kumuuliza ni Mungu tu. Wanadamu wanaweza wasikuelewe, si kila mtu anaelewa ulichokibeba, sio kila mtu atakupongeza. Hata kama hawakusifu, bado upo kwenye kusudi la Mungu. Hebu simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Popote kusudi lisipojulikana utatumika vibaya. Leo tutaenda kuomba rehema mbele za Bwana. Popote ambapo tumekata tamaa kwa kutojua kusudi tuliloitiwa, popote ambapo tumetumia vibaya fursa tulizopewa na Mungu. Wengine wamepewa hela wanazitumia wanavyotaka. Mimi nikwambia, utatoa hesabu mpaka 100 uliolia muhindi, utapeleka hiyo hesabu mbele za Bwana. Mungu sio mwanadamu. Wanadamu anaweza akasahau, lakini kila kitu Mungu alichokupa, hiyo kazi uliopewa, usifikiri tu ni kwa ajili yako tu. Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi, uwe serikalini, uwe popote ulipo, Mungu atakudai. Iko siku kila mtu atatoa hesabu mbele za Mungu. Hichi ndicho ninachokieleza leo. Unaamua kwenda unavyotaka kwa sababu tu ya matatizo unayopitia, kwa sababu ya watu fulani unaoogopa, lakini inakuja saa ambayo Mungu wa miungu ambaye alikuumba atataka hesabu. Oh, twende mbele za Bwana. Kama kuna mambo unaona kabisa ukumuuliza Mungu, ulijifanyia tu unavyotaka, uombe rehema, Mungu akujulishe kusudi. Wasamehe hata ambao hawajui ulichoitiwa, hawajui ulichokibeba, waachie. Cha msingi wewe ujue rima kapoko setete. Ni Yesu peke yake ambaye ana majibu kwa ajili yetu.
Hallelujah. Lemendorobosa kapoko.
Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh,
Nenda mbele za Bwana. Inaonekana hukulijua kusudi la Mungu, ukajikuta umetumia vibaya nafasi uliopewa, umeitumia vibaya fursa uliopewa. Rudi mbele za Bwana. Unapita kwenye mapito unayopita, kuna mtu alitumia vibaya nafasi aliyopewa. Robose, omba rehema mpaka kwa ajili ya serikali. Wengine walipata fursa ya misaada, tumeipata, lakini walipitisha vitu vibaya. Ropokotelindorobosata robromondorobosata, roho za ushoga zimeingia ndani ya nchi. Kuna watu hawakusimama kwenye nafasi zao. Robokotinita, kuna magonjwa yanaendelea, kuna watu hawakusimama kwenye nafasi zao. Ropotonomondorobosa, mabaya mengi tunayaona, mateso mengi tunapitia kwa sababu watu wali misuse, hawakuzitumia, hawakwenda kwenye kusudi la Mungu, wakafanya makusudi yao, wakafuata makusudi ya shetani. Omba rehema. Anapiga kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne kina mapigo kwa sababu ya laana, mambo yaliyofanywa na mababu zetu, mambo yaliyofanywa na mababa zetu ni rehema. Daudi aliomba rehema, akasema, Bwana, tumekukosea sisi Na baba zetu tumetenda mabaya. Jikague mwenyewe, angalia ndugu zako, angalia mpaka serikalini, angalia viongozi wetu, ni mambo mangapi wameruhusu. Angalia wachungaji wetu, angalia watumishi mbalimbali, manabii, mitume, wametumia karama za Mungu vibaya. Matokeo yake tumekuwa watumwa, tumekuwa watumwa. Repeketenisa. Asante Mungu, umesema pamoja na laana iliyokuja, pamoja na mapigo tuliyopata, lakini rehema zako ni maelfu kwa maelfu. Nasema achilia, rehema ya Mungu ipo, rehema ya Mungu ipo. Ni maelfu ya rehema yameachiliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Rehema ipite kwa kanisa, rehema ipite kwenye nchi, rehema ipite kwenye familia, rehema ipite Bwana. Tumekuasi na umetuacha Baba, tumekuasi, hatujafanya makusudi yako, tumefanya tunavyotaka wenyewe, tumefanya kwa sababu ya shida tunazopitia. Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema kwa mama yule, kwa baba yule, kwenye ofisi ile, kwenye nchi yetu ya Tanzania. Rehemu Baba, rehemu Baba. Kuna mahali hatukusimama kwenye kusudi. Orabasata reprebesinderota reprebesikinde. Kuna mahali kusudi liliondolewa. Robokotenisa ulesbian guys mokotenisa. Tunaomba rehema repetenika kwa vitendo tulivyovifanya Baba, tunaomba rehema. Wewe ni mwingi wa rehema, kwa rehema zako hatuangamii. Ulisema Baba usiwahesabie dhambi hii. Ulisema Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Ni adui aliwashinikiza. Leo umeijua kweli. Mungu leo rehema anapita sasa, anapita sasa kurehemu maelfu elfu. Rehema zake zinarehemu maelfu elfu. Kuna ukoo unarehemiwa, kuna nchi inaachiliwa, kuna familia inaachiliwa sahihi. Rehema zake ni maelfu kwa maelfu. Haijalishi mlilaaniwa kwa ugumu kiasi gani, haijalishi mmeteswa na hizo ngome kwa muda mrefu kiasi gani, rehema zake ni maelfu maelfu. Naona damu inabubujika kutoa watu kwenye mateso, damu inabubujika kutoa watu kwenye vifungo, damu inabubujika kutoa familia kwenye mateso makali. Vipawa na karama vinaanza kuibuka tena. Orobokoseketetetete. Oh, Orobo Santa, popote pale ulipo, kama unataka kuokoka, hii ni saa yako. Inawezekana unapita kwenye changamoto nzito kwa sababu tu umeiasi sheria ya Bwana. Toba ni kugeuka, kuishi maisha matakatifu. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu.
Shangilie Bwana, umeokoka. Repetenikata, wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Haleluya! Wewe uliyekuja na matoleo yako, una sadaka yako. Oh Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema kwa ajili ya sadaka zao wanapokutolea Bwana, wanapoleta kwenye madhabahu yako Bwana, utukufu wako kaonekane. Yeyote atakayetoa sadaka yake, Mungu simwache alivyo. Hata yule ambaye amefika mahali hapa, ile kufika kwake aondoke na baraka za Bwana. Aliyefungulia Radio Shalom 97.3 usimwache Baba. Hata yule anayetufuatilia Kwenye YouTube, uwe pamoja naye Bwana, ili mradi ameangalia kitu, ibadilishe maisha yake, nguvu zako ziwe vile vile, haijalishi ameangalia kwenye media gani, bali uweza wako ukamfungue vile vile, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega kwa ajili ya watoto wako ambao leo asubuhi tumekuwa pamoja naye. Ee Mungu mwaminifu, endelea kuwapigania. Wanapita kwenye mapito magumu, wanapita kwenye changamoto mbalimbali, usimwache hata mmoja. Endelea kufunua kusudi lako, maana penye kusudi pana raha, penye kusudi pana utukufu wako, penye kusudi pana amani yako, penye kusudi lako Bwana pana furaha yako. Tunakuhitaji Yesu, tujulishe kusudi na mapenzi yako, tuishi maisha yanayokupendeza uliyoyakusudia. Oh.
Yesu.
Mungu akubariki.